Kizaazaa kilizuka leo katika kanisa la All Saint James ACK Cathedral eneo la Kiambu baada ya mwanamke kuzua vurugu akipinga harusi ya mwanamume anadai ni mumewe. Mwanamke huyo alisitisha harusi hiyo akisema kuwa bado mumewe hajampa talaka na kamwe hawezi kuoa. Fatuma Bugu na taarifa hiyo.
Furaha ya harusi ilikatizwa ghafla wakati mama huyu anayetambulika kama Ann Masagege alipozua sarakasi akipinga harusi ya mumewe.
I brought an objection letter.
Mwanamke huyu alitaka harusi hiyo ivunjwe, kisa ni bwana harusi alikuwa mumewe wa halali.
Mimi nikakuja kanisani nikauliza kama hiyo maneno nasikia ni ya ukweli. Kanisa wakathibitisha kabisa ni ya ukweli. Nikauliza, na sasa hii ni marriage affidavit tulipewa kwa magistrate chamber, na hawa ni watoto. Huyu mtu atawezaje fanya harusi takatifu? Na kulingana na vile nimeelezewa, hawezi fanya harusi ya kanisa ishikane pamoja na ya customary.
Wengi walishangazwa na hatua aliyochukua mwanamke huyu, lakini Ann hakujali lolote.
Na akaambia my sister, one of us ataenda kaburini, mwingine jela. Maisha yangu iko hatarini, alafu ameniacha in a very hard situation because I have a marriage certificate. Leo hii anaweza rudi nyuma aseme huyu ni bibi yangu. Right now I cannot go anywhere and claim I'm a single lady. My passport inasoma jina yake.
Ann anadai kuwa aliolewa na Alex Masagege na ndoa yao imedumu kwa miaka 22 sasa na wamejaliwa watoto wawili, ila Alex alibadilika ghafla na kuwa mkali kwake. Baada ya kupigwa na mumewe, aliamua kuondoka na kumwachia watoto akihofia maisha yake. Wanahabari waliokuwa hapa pia walijeruhiwa katika rabsha hizo na kufungiwa nje na maafisa usalama ambao walikuwa hapo kulinda harusi. Fatma Bugu, NTV.